Muda mwingine tunakutana kupitia SamMisago Update na hii ni On Trending, time nzuri sana ya kuzienjoy stories za mastaa wote ambao unawapenda na kuwafuatilia. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba hupitwi na chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha ya mastaa wetu kila siku. Diamond Platnumz amekuwa pia hakauki kwenye vyombo vya habari kila siku kutajwa kutokana na yale ambayo yanaendelea kwenye maisha yake, na amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa na stories nyingi sana when it comes to yeye, familia yake na watu wote pia ambao wanamzunguka. Tunafahamu kwamba amepata watoto wawili na moja kati ya mastaa wakubwa pia kutoka kipande cha Uganda ambaye anafanya shughuli zake na kuishi South Africa, anafahamika kama Zari the Boss Lady. Watoto wao ni Tiffah pamoja na Nillan. Sasa hivi kupitia ukurasa wa mama yake Diamond Platnumz, Mama Dangote, tunasambaa videos au amepost video clip za wajukuu zake hawa wawili wakiwa wanachukuliwa vipimo vya corona, na zilikuwa kuna stories nyingi sana siku za hivi karibuni kuhusiana na Tiffah na Nillan kuweza kuja Bongo kuonana na bibi yao. So kupitia video hizi hapa, yale majibu ya Tiffah na Nillan kutua Bongo yanazidi kuendelea kukamilika kutokana pia na baadhi ya comments za baadhi ya watu wa karibu wa Mama Dangote na wengine kufurahishwa na kitendo hiki cha vipimo ambavyo vinachukuliwa kwa watoto hawa hapa wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Mama Dangote ameshare video clip hizo hapo nne tofauti kupitia ukurasa wake wa Instagram na amezisindikiza na caption inayosomeka hivi: sauti la bibi kabisa, ndege haipandiki hadi vipimo, ndo sheria mke mwenza, Nillan kidume. So hizi ni video clip ambazo zinamuonyesha Nillan, Tiffah na alikuwa akichukua video ni mama yao wakiwa hospitalini na wanachukuliwa vipimo kwa ajili ya kuangaliwa kuhusiana na issue za corona na vitu vingine kama hivyo. So huenda ikawa ni safari hii ya kuja Tanzania kwa Tiffah pamoja na Nillan, ambapo bibi yao ameshare hizi video zao kupitia Instagram yake. Hii inakuwa ni mara baada ya muda mrefu kidogo Diamond kuonana na watoto wake. Amekuwa mara nyingi sana akiwasiliana nao kupitia video call, lakini ile kuonana nao physically imekuwa ni ngumu kidogo. Kama unafahamu au kama unakumbuka, mara baada ya Diamond Platnumz na Zari kuingia kwenye family conflict, basi kukawa hakuna mawasiliano mazuri baina ya watoto, baba na mama yao. Pia Diamond Platnumz amewahi kuzungumza hilo pia kupitia interview pale Wasafi FM. So huu ni mwanzo mzuri wa kuiona familia Diamond Platnumz kwa upande wa watoto ambao amekuwa nao na Zari the Boss Lady inarudi karibu, inarudi pamoja, na wanataka kuja Tanzania kumwona baba yao, kumwona bibi yao na ndugu zao wengine. Maoni yako ni yapi kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye familia Diamond Platnumz? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya stories nyingi zaidi. Asante kwa wote ambao wamefanikisha hili, DSTV pamoja na Tecno.